Haya kaka, naomba changu niondoke.
We dada, chako kipi?
Changu kipi hujui au?
Sikiliza. Wewe ndo unatakiwa unipe changu. Nimekutoa kule, nimekuleta mpaka hapa. Sasa wewe ndo unatakiwa unipe.
Unanidai nini? Naomba 30,000 yangu niondoke kaka.
Sikiliza nikwambie, mimi nimekuleta mpaka hapa. Wewe ndo unatakiwa unipe mimi hela yangu.
Sina desturi ya kukopwa na sijawahi kukopwa. Upo? Naomba hela yangu niondoke. Tumetoka huko tumeelewana vizuri, tumefika hapa unanigeuka. Naomba pesa yangu niondoke.
Sikiliza nikwambie. Kama umezoea kuwatapeli hao hao, sio mimi.
Mimi na wewe tulivyotoka kule tumekubaliana shilingi ngapi?
Nishakwambia.
30,000. Naomba hela yangu niondoke we kaka.
Wewe ndo unatakiwa unipe hela yangu.
Naomba hela yangu niondoke.
Sikiliza.
Naomba hela yangu niondoke.
Vipi hapa?
Hey.
Kuna nini?
Vipi hapo?
Wewe umembosi.
Mbona ugomvi ugomvi?
Huyu.
Sikiliza ndugu zangu. Nyie ni kama mwanaume, nyie ni wanaume wenzangu. Si ndio? Huyu dada amenikuta kijiweni akaniambiaje nimpeleke sehemu fulani. Nimemleta mpaka hapa. Anadai mimi hela. Wakati yeye ndo anatakiwa anipe mimi hela. Sasa ananidaije mimi hela? Mimi nataka anipe hela yangu.
Shia hapo hapo. Sikiliza nikwambie kitu kaka, huyu nimetoka naye huko. Tumetoka kulala. Tumekubaliana vizuri, akanambia nakupa 30,000. Sawa, tumefika pale ndo tunatoka, akanambia ngoja nikusindikize. Nikishakufikisha unapoenda nakupa chako. Tunafika hapa, kanishusha nataka kuwasha bodaboda aondoke. Wewe naomba hela yangu niondoke. Sijawahi kukopwa mimi.
We mpe hela yake. Mpe hela yake.
Hey.
Watoto wa kike wadanganyi, mpe hela yake.
Sikiliza niwaambie.
Nikusikiliza kitu gani?
Sikiliza.
Sikiliza, si hatuna cha kukusikiliza. Kashasema unadaiwa 30,000, mpe 30,000 yake aondoke, kesi iwe ndogo.
Naomba pesa yangu niondoke.
Mbona unataka kujaza mambo ya mengi hapa mtaani?
Sijawahi kukopwa kaka. Naomba hela yangu niondoke.
Haya, mpe hela yake. Babu vipi babu? Mbona mnazingua?
Mpe hela blaza, utakuwa unatudhalilisha wanaume, tutakuwa tunaonekana ovyo.
Sawa, sawa.
Mpe hela ajikatae.
Nimeamini.
Sasa ila si kama hivyo.
Naomba pesa yangu niondoke. Na ukome.
Sasa mtu kumbe unadaiwa.
Kome. Da, nyewe wanangu mimi yule demu sijala naye. Unajua mmezingua sana.
Dada. Dada. Dada.
We kaka nini? Hebu niache kulipotoka kwenye nimevurugwa na watu kunipotezea muda. Sasa hebu fanya mambo yako nyo.
Nisikilize basi hata kidogo dadangu.
Eh, niache.
Hamna aliyeniona. Au kweli hata yule atakuwa amemtapeli. Matapeli washakuwa wengi.
Oa, toa.
Wa babu, hii ndio mishe ulioniambia?
Mishi uko mbele huko. Hii inavyosandia vitu vidogo vidogo kama hivi. Oa, sepa. Oa, sepe.
Dada. Samani.
Dada nini?
Nisikilize babu. Yale mengine ni maua. Yanahitaji kumwagiliziwa na sio hivi unavyofanya.
Wanangu nayumba sana. Wanangu mbona unaharibu madini kama haya?
Sio dili, ile mikoba siku hizi haina kitu. Wanatembea na zile bandia, utaenda kuzitumikia.
Unayumba eh. Tungekuwa tushapata hata visalari hapa.
Aguba, mbona uko hapa? Nimezoea siku zote ninakuita ndio unakuja. Hoji wako na tatizo gani?
Ashura, vita ndo kwanza inachangamka. Watu wameshajua siri yako, wanataka kuwatumia rafiki zako au ndugu yako wa karibu ili wachukue huyo mdoli. Sasa kuwa makini kwa lolote lile utakalolifanya.
Si unaniamini?
Ndiyo.
Sasa waache waje, nitawapelekea moto juu ya moto, nitawapindua pindua kama chapati inavyopinduliwa kwenye chuma chake mpaka watanikubali. Ukija hapa kwa amani utaona nyumba ina amani, ukija kwa shari utaona nyumba inawaka moto. Hii wanataka kunichezea mimi, wananijua vizuri.
Hehe, yani mimi ndio gwiji wa magwiji. Sasa acha waje, watakachokutana nacho watafurahi na roho zao. Yani nitawanyoosha. Niachie mimi hiyo kazi. Yaani sijui wananitafuta nini. Niko bize na mambo yangu, simfuatilii mtu, nafanya yangu kama vile ninavyotaka mimi. Kazi kunifuatilia tu. Yaani hao watu wananitafuta, nitaondoka na roho ya mtu mimi.
Shoga shoga, hapa nilipofika ndo mwisho. Kama unifuati narudi zangu nyuma. Maana hapa kwenye sijui hata niende wapi, niende kulia, kushoto au nirudi nyuma. Nilokutana nayo dada leo yanatosha. Siendelei popote. Wewe nifuate dada. Nimekwambia nipo hapa kwenye mstimu. Kama unifuati dada siendi popote. Haya ndio hivyo poa. Yaani wewe.
Ehe, niambie udugu wangu.
Yaani nilichokutana nacho dada.
Ehe.
Dada, umtaa wako unaishi vipi shoga yangu?
Umekufanyaje?
Nilichokutana nacho dada. Nimekutana na kaka hao wawili. Mmoja dada kanikaba. Kanichukulia pochi na simu dada. Huyo mwingine ndo anajifanya yeye ana roho ya malaika eti kanirudishia.
Ndugu wangu, wamekuona tu sura ngeni kwa sababu hakuna hata mambo kama hayo.
Na mimi nimemkomesha. Wazani alivyorudishia nimemwambia asante. Labda sio biba mimi nitakuwa nimerogwa. Tamaa tu najua ndo zilikuwa zinawasumbua. Sema amenitamani ameshindwa kunitongoza kwa sababu mimi sio level zao dada. Tuondoke mwenyewe unanijua.
Ndugu yangu, kwa na wewe ukalizika kabisa kuja kumtupa mdogo wako hapa.
Sijamtupa mdogo wangu, nimemletea mhusika wa mzigo wa mimba hiyo.
Yaani sio sababu ya mimba ndio uje umtelekeze. Huyu ilikuwa ni kumchukua, unaenda kutoa mimba, anaendelea na masomo. Kwa hiyo hapa unaona ni sehemu sahihi ulipomweka.
Sasa mimi nielewe mtu ana mimba?
Wewe bwana, wewe ndio kijavala eh?
Ndio.
Sasa nisikilize vizuri nikwambie. Huyu mimi ni mdogo wangu. Sawa. Na kama ni mdogo wangu, huyu unafahamu kwamba alikuwa ni mwanafunzi?
Huyu ni mwanafunzi.
Ndio huyo huyo. Hapa nimekuja kirafiki kwa sababu kaka yangu kaniplease sana. La sivyo hapa mimi ningekuja na kalandinga, wewe nikukuzoa tunakuweka ndani. Alafu hayo mambo mengine yangeendelea huko huko. Sasa hapa kuna option mbili nakupa. Huyu inatakiwa atolewe mimba, arudi aendelee na masomo.
Ah, kaka, mimi sitaki kurudi shule na wala sitaki kutoa mimba.
Kwa hiyo hao ushakubaliana na huyu mpumbavu mwenzio, hutaki kurudi shule.
Hawa tena.
Fatuma.
Huyo huyo Fatuma, Fatuma ana majina mawili.
Ah bana nyie vipi? Mbona kama mimi siwaelewi afu yani naona kama yani nyie mnakaa mnandunya ndunya huku hawa. Mimi najua anaitwa Fatuma, hiyo hawa tena vipi?
Nisikilize. Mimi ni mkorofi. Mimi ni mtu mbaya sana. Na hapa nimekuja kirafiki. Sasa wewe una chaguo. Hapa inatakiwa gharama zilizotumika kumsomesha huyu mpaka kufika chuo zilipwe.
Chuo.
Ndio.
Chuo kaniambia mimi na nikaishia form 2 chuo hiyo chuo.
Hiyo form 2 hiyo.
Ah wewe.
Hiyo form 2. Inatakiwa zilipwe hizi gharama mpaka kufikia form 2. Na hii sio ombi. Hili sio ombi. Alafu niwaambie tu, mimi siangalii ndugu wala nini. Huyu ndugu yake huyu kashampoteza huyu. Huyu kafanya mambo yake ya ajabu. Huyu ni kaka yangu ndio, lakini mimi akili zake sizielewi. Hivi kweli mtu mjamzito unabeba kama mzigo unakuja kubwaga hapa kweli? Inahitajika gharama zilipwe za kuanzia hiyo form 1 mpaka hiyo form 2.
Sawa. Hiyo gharama shilingi ngapi?
Tunahitaji milioni 2.5.
Milioni 2.
Milioni 2.5.
Haya nikisema ndo nataka nioe itakuweje? Kama hiyo gharama tu hivyo sio masomo na nini milioni 2. Nikitaka kuoa.
Sasa hiyo tena haituhusu.
Sawa. Na mimi za kwangu alizokula yeye na kaka yake.
Amekula nini? Sasa nisikilize, hili litakuweka pabaya. Hapa naongea tu kimzaa mzaa, lakini hili litakuweka pabaya. We baba wewe. Sasa nisikilizeni. Naona kama hii mada tunaelekea kuikuza inakuwa kubwa pa bila msingi. Natoa kauli hii moja tu. Utalipa hiyo milioni 2.5 au mimi ninaondoka, nitakaporudi hapo sirudi kwa sura hii. Narudi na maaskari. Alafu hapo sasa ndio utakapojua wewe.
Sasa sikia kaka.
Nisikilize. Kama ni hiyo milioni 2.5 mimi nitaitafuta, nitawapeni, ila mnipe muda
Siku mbili.
Siku mbili.
Siku mbili. Ongea na ndugu zako, kama una cha kuuza kitanda, redio, nini, kakusanya hata kunguni, mende wote kauze. Siku hizi hakuna mjadala. Nadhani limeisha.
Hii vita unayoanzisha itakugharimu. Haikufai kabisa, achana nayo. Haya mambo unayoingia sio ya kwako kabisa, yani wewe ni mtoto mdogo tu. Nitakubadilisha uwe kuku, nikupitisha mitaa ya malishe, wakuchinje uwe supu uliwe na chapati, alafu tuone kama itakusaidia kitu. Paka we. Kumbe mimi hunijui wewe, hunijui mimi. Yaani nitakuja kufanya kitu kibaya dunia nzima ishangae hii. Unaingia ingia tu kwenye nyumba za watu, humjui ni nani, hujui uko vipi, unakuja kuja tu. Mnachunguza na background za watu afu ndio mnakuja. Muone kwanza, shenzi kabisa.